Kukaa na mke wa mtu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Huyo mwenyekiti anataka kutuboa.
Ngoja, hamjanielewa. Hamjanielewa. Mimi kukaa na huyu ni kumfanyia uchunguzi kwamba yale Nyawawa anayoyalalamikia ni kweli je? Elewa neno uchunguzi, elewa neno uchunguzi.
Mwenyekiti, naomba mkono kidogo.
Sawa.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mimi nakusupport kwa sababu unajua wewe ni mmoja wapo ya chombo cha serikali. Unaweza ukamtunza mtu kwako ndani ya wiki wakaelewana, wakarudiana.
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani vipi kijana?
Naomba nipe nafasi ya mwisho.
Sawa.
Yaani ni hivi, mimi kama mkulie Chacha Mwita, siku hiyo kinachimbika, bora nirudishie mapembe aache ng'ombe. Mke wangu aende kukaa na wewe kwako. Haiwezekani hiyo, haiwezekani.
Mimi namfanyia uchunguzi. Elewa neno uchunguzi.
Kwa nini? Wewe mke wa mtu unaenda kuchunguza nini?
Kama sio amekoseana. Sasa nataka nifuate hii mienendo yake iko imekaje kaje? Yuko sawa au?
Sikubaliani nayo hiyo.
Mama pale nyuma.
Mume mwenyewe anasema.
Samahani mwenyekiti. Wewe mke wako yuko wapi?
Unasema?
Mke wako yuko wapi?
Wewe mwache kwanza basi aongee point na wewe. Wewe unataka nini?
Nataka kuuliza, yani ukae na mwanamke wa mtu afu mke wako hayupo kweli mwenyekiti?
Mke wangu mimi ni alafu usinifuatie maisha yangu. Wewe umekuja kunikia kufuatia maisha yangu.
Hapana, hapa tupo kwenye kikao, inabidi unijibu.
Aro.
Kwa nini ukae na mwanamke wa mtu kweli mwenyekiti?
Mimi sio nakaa naye. Namfanyia uchunguzi kwa muda wa wiki.
Akiwa wapi? Ushasema ukae naye. Umfanyie, ina maana atakuwa yuko ndani kwako.
Yes.
Kwani mume mwenyewe anasemaje kuhusu mke wake kubaki kwa mwenyekiti? Maana kama mume mwenyewe hazungumzii.
Huyu sasa Wameshaachana.
Wameshaachana.
Mimi yani wameshaachana. Mimi mama, unasikia mama?
Unakubali kubaki na mwenyekiti?
Tumuulize kwanza mama mwenyewe. Wewe sawa.
Asante sana mwenyekiti. Kasangezi oi.
Oi.
Kasangezi oi.
Oi.
Mwenyekiti asante sana kwa kunipa mkono. Asante sana, asante sana.
Sawa.
Naona kikao kimechangamka. Tumuulize yeye mama nanili.
Mama Nyawawa.
Mama Nyawawa, wewe unasemaje kwenda kukaa kwa mwenyekiti? Kuna vyakula vizuri pale.
Jamani, mimi yani nipo bega kwa bega na mwenyekiti na muunga mkono kwa hili.
Safi.
Niende nikakae kwake hiyo wiki moja, anichunguze kama kweli na hizo tabia ambazo amezisema huyu baba, azichunguze azithibitishe kwamba ni za ukweli, alafu tuje tuite tena kikao hapa tumsikilize anasemaje.
Mama Nyawawa ameongea point. Unaona vitu? Mama Nyawawa huyu. Mama Nyawawa wewe unajua umetumia kuna kitu kinaitwa common sense and confidence intolerable to guidement.
Mwenyekiti, samahani. Samahani kama nitakuwa nimeingilia kikao hichi.
Yaani kimya bana, we kaa chini bana. Kaa chini. Sasa mimi naomba tusinyongeane. Kama tupige kura. Wanaosema Mama Nyawawa aje kwa mwenyekiti akae wiki moja kwa ajili ya uchunguzi wa tabia, na wanaosema hapana. Tuanze na watu wanaosema hapana. 1 2 3, watatu. Ndio mnasema hapana. Sasa wewe kama nyinyi mna roho mbaya. Kwa Mama Nyawawa kwa nini asije akakaa kwa shusha mikono? Ngoja kwanza wewe, ngoja kwanza wewe. Wanaosema Mama Nyawawa aje kukaa kwa mwenyekiti kwa wiki nzima ili kufanyiwa uchunguzi wa kitabia, wanyoshe mikono.
Wewe hapana, siwezi.
1 2 3 4 5.
Hapana, mwenyekiti hapana.
Hapana nini?
Yaani hao umewatengeneza. Yaani hawa ni wa kwako. Sikiliza mwenyekiti.
Nani kikao jamani, kikao.
Yaani mwenyekiti samani. Kasangezi oi.
Oi.
Jamani, kulingana na kura zilizopigwa ni kwamba anakwenda kunyang'anywa mke wangu. Sasa huyu ni mke wangu mimi nampenda. Sawa? Siko tayari kumwachia mwenyekiti. Siko tayari kumwachia mwenyekiti.
Basi umesema muachane?
Tuachane vipi? Tulitakiwa tuachane kwamba aondoke, sio kubaki kwako. Ni kwamba huyu ni mke wangu naondoka naye sasa. Kama ndio hivyo. Mpango wako sio mzuri wewe.
Mpango mbona ni mzuri?
Upi?
Basi umeachana?
Tumeachana vipi? Yaani hapa ndo tumeachana aje kwako? Nisikilize wewe. Wewe ni mke wangu ndo utabaki kwa mke wangu. Twende nyumbani, ongoza.
Lakini wewe mwenyewe ndio umekuja hapa umesema
Inawezekanaje bwana huyu mtu atabaki kwa mke? Inawezekanaje mwanamke abaki kwa mwenyekiti? Kabisa nani?
Yaani kapure.
Na wewe toka na umbea wako. Yaani manusura. Nyie mnagombana gombana watu tuna vyeo. Watu mnagombana gombana. Na wewe bana, bwana mwambie waambia nyinyi. Tumfuate. Wewe umesikia mimi nataka nimchunguze tabia. Nyie mmeshaingia kwenye mambo mengine. Kwenda zako. Nenda kule bana. Kikao kimeshafungwa hapa, kimefungwa kwa njia mbaya mbaya. Mtu umeachana. Mtu anambia akamrekebisha tabia. Unang'ang'ania. Na nibeba vitu tufunge nani.